Audhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaqulu lmaula subhanahu wa taala, alhaju ashhurun maalumatun. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anatufundisha kwamba ibada ya hija ni kama ibada nyingine, ina masharti yake, ina makatazo yake na ina maamrisho yake. Moja ya mambo ni kwamba mwenye kutaka kuiendea ibada hii ya hija, basi afahamu kwamba ibada hii ni miezi maalumu, si kila mwezi. Kwa hiyo ukitaka kuhirimia ibada hii ya hija ni lazima ihramu yako ituke katika miezi hii. Unaporejea katika vitabu vya fiqhi wameitaja miezi hii ikiwa ni Shawwal, Dhulqaada na Dhulhijja, iwe ni zile siku 10 za mwanzo au mwezi mzima wa Dhulhijja. Vile vile katika aya hii Mwenyezi Mungu anatufundisha makatazo ambayo mtu ameshahirimia hija, yupo amefungamana na ibada hii, inatakikana ayaache. Makatazo hayo miongoni mwayo ni haramu kwa yule ambaye amefungamana na ibada ya hija kumkurubia mke wake kwa lile tendo la ndoa. Vile vile kusema, kufanya dhambi ya aina yoyote ni haramu kwake yeye. Kuwa na mijadala isiyokuwa na maana, mijadala iwe ni ya ukweli iwe ni ya uongo, viapo ambavyo vinamshirikisha Mwenyezi Mungu, viapo vya ukweli, viapo vya uongo, vitu hivi vyote vimeharamishwa kwa mtu ambaye amefungamana na ibada ya hija. Vile vile Mwenyezi Mungu katika aya hii akataka kuonyesha kheri, ukarimu kwa waja wake waliokuwa wema, kwamba mja yoyote jambo lolote la kheri analolifanya basi Mwenyezi Mungu analifahamu lile jambo. Wama tafalu min khairin, na mnalolifanya katika kheri, yaalamuhu Allah, Mwenyezi Mungu ilo jambo analijua. Basi sisi wadhifa wetu ni upi? Sisi na wale waliokuwepo katika ibada hii ya hija, wadhifa wetu ni kumwogopa Mwenyezi Mungu. Sisi tunatakiwa tuchukue andao, tujiandae. Watazawadu, chukueni andao. Fa inna khaira zadi taqwa, hakika andao lililokuwa bora zaidi ni kumcha Mwenyezi Mungu. Basi hilo ndiyo andao bora. Wattaqun, na vile vile niogopeni mimi na mniche mimi, ya ulil albab, enyi wenye akili. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin tahirin.